Kuna mambo twayathibitisha yako, twaamini yako, na katika kuthibitisha kwetu kuwepo kwake mambo yale ni kuwasiliana nayo kihisia kupitia hisia tano zetu. Kama mimi naamini wewe uko sasa yao mbele yangu na kuona, wewe waamini mimi niko waniona, wewe waamini kuna kitu huitwa sauti, wafanya nini? Wakisikia. Wewe waamini kuna kitu huitwa harufu, wafanya nini? Wakinusa. Wewe waamini kuna kitu mathalan ni tamu ama ni utungu, wafanya nini? Wakionda. Mwanadamu awasiliana na ulimwengu huu kwa moya katika hisia zake ngapi? Tano. Huu istilahi ya Qur'ani, ulimwengu huu huitwa alamu shahada. Alamu ashahada, ulimwengu wa kupatikanwa kihisia. Ni unu unaoitwa na wataalamu wa kieo wauita alamu tabia, ulimwengu wa nature. Ardhi, majabali, miti, bahari, zote hizi zaingia katika alamu shahada. Na katika kuamini alamu shahada hakuna tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Lakini Qur'ani yatuambia ziliopo na waliopo na yaliopo hayaishii kwenye hisia zako tano. Kuna ulimwengu upo nyuma ya hisia zako tano, na hunu katika istilahi ya Qur'ani huitwa alamul ghaib. Na katika sifa ya Waislamu ni wale wanaoamini shahada na wanaoamini nini? Ghaib. Hakuna la zaidi ukiwa wewe waamini mti uko, nyota ziko, mwezi uko, hata muabudu ng'ombe amini hivyo, hata anaonena Mungu hakuna amini hivyo. Lakini sikilize Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu atuambia yeye, dhalikal kitabu hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib. Sio yu'minuna peke yake bialami shahada, yani yu'minuna bialami ma waraa alhis, wanaamini ulimwengu ulioko nyuma ya hisia tano, unaitwa metafizikia katika ilmu alfalsafa wauita hiyo, au alamu ma waraa at-tabia. Mfano mmoja katika ilmu alghaibi ni Allah, Mungu mwenyewe hapatikani kwa hisia tano, haonekani na hataonekana, hadariki, hana mwili kwamba tutamdara tuangalie ni mororo, ni moto, ni baridi, ni nini. Hanusiki, hana harufu, hasikiki, hana sauti, hana sauti Mwenyezi Mungu. Taban kuna aya katika Qur'ani zinanena wakallama Allahu Musa taklima, Mungu alizungumza na Nabii Allah Musa. Sasa nyinyi mwanena Mungu hana sauti, alizungumza vipi na Nabii Allah Musa? Kallama Allahu Musa taklima, wanazuoni wamenena khalaqa Allahu sauta fi shajara, aliiumba sauti, mti ukatoa sauti, ule mti uliokuweko Turu Sina, si Mungu alinena. Ule mti uliokuweko Turi Sina, Nabii Allah Musa alisikia sauti ikitoka kwenye ule mti, mti ulitamka kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Kwa ile Mwenyezi Mungu hana sauti, kwa sababu sauti mpaka itoke, mpaka kuwe na gorombo, sijui na kiungo gani, na ulimi, na hewa, na irtijajat, migongano fulani ipatikane, ndio itoke nini sauti, ije kwako, ipite katika amuaji hizi mawimbi ya nini ya hewa, ipokewe na hili sikio, yavundwe mawimbi, yabadilishwe, yatranslatiwe mpaka yarudishwe kuwa sauti, yatumwe kwenye bongo. Sasa Mwenyezi Mungu hana ulimi, Mwenyezi Mungu hana koo, Mwenyezi Mungu hana gorombo, Mwenyezi Mungu hana makaakaa. Leo ulimwengu tunauamini sisi Uislamu hauishii kwenye hisia zetu. Kuna ulimwengu unaitwa alamul ghaib, akiwemo Mwenyezi Mungu ni katika alamul ghaib, malaika ni katika alamul ghaib, Hatuwaoni sisi wala hatuwadari. Majini, Ibilisi ambao tutataka kumsoma leo ni moja katika juzu ya alamul ghaib,